Kreal Online TV, karibu katika Crea, meza ya magazeti ya Crea, ambapo leo nina gazeti Majira, gazeti Nipashe na gazeti Champion kukaribisha katika kipindi hiki cha meza ya magazeti kutoka Kreal Online TV. Mimi ni Esther Mandela, tuwe pamoja mwanzo hadi mwisho. Naanza na gazeti Majira, gazeti huru la kila siku, ambapo habari kuu inasema Rais Magufuli aandika historia na wafungwa. Ndivyo unavyoweza kusema, na ni pamoja na mahabusu wa gereza la Butimba waliamsha dude bila woga, mwenyewe aahidi kushughulikia kero zao, awapa ng'ombe watatu. Ni katika ukurasa wa 4 gazeti hili la Majira, gazeti huru la kila siku. Habari nyingine iliyopewa kipaumbele katika gazeti hili kwa siku ya leo, Dr. Bashiru akerwa na polisi kutotenda haki, ni katika ukurasa ule wa 4. Gazeti hili la Majira, gazeti huru la kila siku. Daktari atoa ushahidi kesi inayomkabili Zitto, ukurasa wa 3. Magufuli aipa wizara ya ujenzi siku 7, ukurasa wa 11. Na Mrema amaliza muda bodi parole, ainisha changamoto, ni katika ule ukurasa wa 3 gazeti Majira, gazeti la kila siku. Pia polisi waua majambazi wawili, wenyewe waua raia, ni katika ukurasa wa 2 gazeti hili la Majira. Na katika habari picha hapa kuna Rais John Magufuli akizungumza na wafungwa mahabusu pamoja na askari jeshi la magereza katika gereza la Butimba mkoani Mwanza jana baada ya kufanya ziara ya kushtukiza gerezani hapo. Habari hii pia utakutana nayo katika ukurasa ule wa 4 gazeti Majira. Na achana na gazeti Majira na kamata gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii, na lenyewe linasema Makamba asema ujumbe umefika, ni kuhusu tuhuma dhidi yake na Kinana asema baraza lijibu lisijibu, wao kazi wamemaliza. Endelea kusoma habari hii katika ukurasa wa 2 gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii. Hapa katika habari picha ikimwonyesha Kinana pamoja na mzee Makamba. Katika habari nyingine asema mahabusu amlipua ofisa wa gereza mbele ya JPM. Habari hii utakutana nayo katika ukurasa wa 2 gazeti hili la Nipashe. Mchungaji mbaroni kwa madai ya kubaka kumpa mimba bintiye, ukurasa wa 3 gazeti Nipashe. Na pia kuna katika yaliyomo PPRA yaokoa fedha za serikali bilioni 46, ukurasa wa 4 gazeti Nipashe. Pia kuna habari katika ukurasa wa 23 gazeti Nipashe, aeleza alivyobakwa na baba wa kambo. Habari nyingine pia inasema HESLB yafuata wakopaji jeshini. Hii ni bodi ya mkopo wa elimu ya juu, ukurasa wa 3 anasema yafuata wakopaji jeshini. Ukurasa wa 3 ndipo kuna habari hii kwa undani zaidi, utaweza kujipatia nakala yako ya Nipashe uweze kusoma habari hiyo. Katika dokezo la michezo hapa chini nasema Simba Soka Club yasisitiza kumkataa Kilomoni, ni katika ukurasa ule wa 32, na maoni ya katuni pia utakutana nayo katika ukurasa ule wa 6. Naweka pembeni gazeti Nipashe ambapo nageukia magazeti haya kwa upande wa michezo na burudani, na hapa mkononi na gazeti mahususi kabisa la Champion, gazeti ambalo linajinadi hapa kwa habari mbalimbali ya michezo na burudani. Kubwa kabisa likisema kwa ufungaji Balinya awafunika mastraika Simba. Kwa ufungaji Balinya awafunika mastraika Simba. Wa Deukanda Brazil atishia mastraika msimu ujao, Kagere ajipange. Unaweza kupata nakala yako la gazeti hili la Champion uweze kujisomea kwa undani zaidi. Mnamibia wa Yanga atua da akimbizwa Morogoro. Bigirimana aanza kuitisha Simba Soka Club kwenye miji mitatu kambini Sauzi. Simba kucheza kwenye miji mitatu kambini Sauzi. Ajibu ataja vigezo vya nahodha Yanga. Ajibu ataja vigezo vya nahodha Yanga. Simba yampeleka Francis Kahata uzunguni da. Usajili wote Simba Soka Club huu Yachukua mwingine Sauzi. Nikigeukia nyuma katika magazeti haya pia nakutana na habari inayosema Neymar atua PSG aomba kuondoka, Ramsey apewa jezi ya Conte Juventus, Delph atua Everton. Kwa habari hizi na nyinginezo jipatie nakala yako ya gazeti hili la Champion uweze kusoma habari hizi kwa undani zaidi. Nikigeukia magazeti ambayo nilikwisha kusomea ambayo ni gazeti la Nipashe na gazeti la Majira. Kwa upande wa burudani, michezo na burudani, gazeti Majira, habari kuu katika upande huu wa michezo na burudani nasema Simba kufanya surprise ya kufunga usajili, yadai Juuko bado mali yao, wampeleka Kilomoni TFF. Jipatia Majira, gazeti huru la kila siku, uweze kusoma habari hii kwa undani zaidi. Sydney amuwai Zahera Yanga, Sydney amuwai Zahera Yanga. Na katika burudani hapa habari inasema Lulu afunguka, yeye ni mtu wa Mungu. Tanzanite wapiga zoezi la kufa mtu. Na katika habari picha pia namuona afisa mtendaji mkuu wa klabu ya Simba Crescentius Magori akizungumza na waandishi wa habari juu ya mambo mbalimbali yanayohusu klabu hiyo, na kulia ni afisa habari wa klabu hiyo Haji Manara. Kiachana na habari za burudani na michezo, gazeti Majira na kamata michezo na burudani, gazeti Nipashe, ambapo habari kuu inasema Simba Soka Club yasisitiza kumkataa Kilomoni, Magori aonesha barua kutoka Rita mwenyewe aziruka nyaraka hizo. Utajipatia nakala yako. Habari nyingine inasema wakala akataa Bale kwenda Spurs. Habari nyingine pia inasema Urikob aongeza makali Yanga na Chirwa aipeleka Azam nusu fainali. Jipatie habari hizi za michezo na burudani kwa undani zaidi katika gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii. Kwa undani zaidi uweze kupata burudani zaidi kutoka katika magazeti haya ambayo nimekusomea kwa ufupi kwa siku ya leo. Ulikuwa na mimi kwa muda wote huo, naitwa Esther Mandela. Asante na kwaheri kwa sasa.